Juma Jux juzi ameenda Kenya kufanya show sui ya mtu fulani wa serikalini kamuoa mtoto wa tajiri fulani.
Mature, spirit gị pure.
Kwa hiyo ilikuwa ni harusi, ukisikia harusi za kifahari. Royal family, I mean royal wedding, lakini pia ya kifahari na ya kiheshima fulani ni hii ya Jux. Sio mara ya kwanza. Last time mara ya kwanza alienda before ya hii, last time before ya hii ya juzi, alienda akakutana na Rais Ruto kwenye show moja. Maana vuta picha. Mshikaji anafanya show, rais yuko pale. Brother, kuna vitu ambavyo tunasemaga hivi not easy. Ukisikia kitu unaambiwa not easy ndio hivi. Not for everyone ndio hivi. Ukisikia not for everyone ndio hivi. Sio kila msanii ataweza. Lazima uwe na status kubwa, heshima kubwa, uwe na ngoma kubwa pia ambazo hata rais anazijua. Sio kwa kila mtu. Yaani kuna vitu tu tuzungumze ukweli, sio kwa kila mtu. Ushaelewa? Vuta picha, mshikaji anaenda kuperform, kakodiwa ndege. Mimi najaribu, nataka kujua tu. Jux analipwa shilingi ngapi kwenye show? Price ya ndege kutoka Dar es Salaam kwenda Nairobi dola 20,000. Go na return ni 20 nyingine, manake go and return 40 USD dollar. Sasa na milioni zaidi ya milioni 120 30. Jux kakodiwa private jet, sio kakodi, kakodiwa. Yaani kapewa treatment ya VIP, wamekodi private jet, wakampeleka Juma Jux akaperform kwenye harusi ya kifahari and wakamrudisha dola 40,000, kitu ambacho nina uhakika Nairobi Dar es Salaam sio mbali, so hela yake ni 20,000 dola. Ushanielewa vizuri eh? Sawa, hiyo wamemkodia ndege, unahisi hajalipwa? Kwanza Jux, popote ulipo my brother, popote ulipo msalute Diamond. Lifestyle Jux ni very expensive since back in days, wala sio haja ya kuzungumza. Sio jana tumemwona Jux, sio nimeona Nigeria wanafanya challenge, Jux ndio msanii anayevaa zaidi Africa. Brother, mnaona leo sisi tunajua since Jux ndio msanii ambaye lifestyle yake ni very expensive. Leo nazungumzia masuala ya lifestyle ya Juma Jux. Lifestyle tutajumuisha mpaka mavazi anavyovaa, anavyopendeza, Mnyamwezi. Now ka change lifestyle. Angalia hata gari zake. Jux anakodiwa ndege 40,000 kwenda Nairobi na kurudi Dar es Salaam, dola 40,000. Wewe kwenye show yako utamlipa shilingi ngapi? Utampa milioni 10. Yaani kuna vitu tu naangalia namna gani msanii ana uwezo wa kupandisha thamani. Mtu anayekuapproach kukuita kwenye show yake atakuchunguza. Unavaaje? Unaendesha magari gani? Je, ukienda kwenye show unafanyaje? Sio, unaelewa? So kwanza anajua huyu jamaa sio wa kawaida. Hebu ngoja tujaribu kuuliza thamani yake. Atakupigia simu utamwambia bwana, mimi kuja kwenye show yako nahitaji private jet. Nahitaji nikutane na gari zile G-Wagon. Umeona Nairobi? Ndio maana ngombe Jux inawezekana ni mpenzi wa Benz. Hata wakati uko Nairobi unaona G-Wagon ndio zinaenda kumpa. Yaani ukikuza thamani yako, lifestyle yako ikaonekana ya thamani, hata mtu akikuletea endorsement, tangazo, ana rate kubwa, anakuthaminisha pakubwa. Hiyo lazima ujue kwa nini wasanii huwaga wana fake. So wasanii wengi huwa wana fake kwa sababu ya kupandisha thamani. Ukimwona shabiki anaongea wasanii uongo uongo, wanaishi maisha fake. My brother, ili aweze kupandisha thamani yake lazima afake. So ukija sasa hivi Tanzania, katika wasanii ambao wana lifestyle expensive, expensive lifestyle expensive, Diamond, Jux, Harmonize, Rayvanny. Yaani leo hii tunaweza tukasema mziki wa Tanzania hauna heshima sana duniani, lakini ukija kuangalia katika mziki wa Afrika hii, aina ya miziki iliyoko Afrika, ukikuta wasanii wanaishi maisha expensive, utaanza Nigeria, utakuja Tanzania. Wewe hata South Africa. Wewe niambie tu, South Africa wasanii gani wana mbwembwe kama Bongo? So maana yake ni kwamba ili tuweze kuipandisha Bongo Flava thamani, hata hao wasanii wa Nigeria wakikaa leo wanaangalia wasanii wa Tanzania, wanaona watu wanatembelea ma G-Wagon, ma Rolls Royce, wanatembelea ma private jet. Wao wanasema Bongo Flava imekuwa na thamani kiasi hiki. Tayari hata wao wanaipa thamani. So mimi kiukweli nimefurahi sana lifestyle ya Juma Jux. Na ndio maana nikasema salute sana Diamond. Diamond kachangia kwa asilimia kubwa kumpandisha Juma Jux thamani. Juma Jux, ngoja ni kwa nini nasema hivi? Mtu anakuja sema hamna. Sisi Juma Jux alikuwa anaishi maisha expensive, lakini alikuwa hayana heshima. Yaani sio niseme hayana heshima. Watu walikuwa hawamdi, yani Jux alikuwa ni msanii ambaye ana lifestyle expensive, anaishi private in Nyamwezi, hazungumziwi mitandaoni.
Yaani hakuna sehemu utakaa leo Juma Jux ana story. Baada ya kuwa karibu na Diamond, Juma Jux alianza kutengeneza content story. Hata hizi show ambazo unaona international Juma Jux anaenda kuperform ngoma gani? Hizi ambazo kafanya collab na Diamond, unakuta collab yake na Phina, unakuta collab yake na Daddy, nini hiyo ndio party, lakini kwa asilimia kubwa collab alizofanya na Diamond. So kwa maana nyingine, kuna namna, kuna mchango mkubwa sana wa Diamond kwenye lifestyle ya Jux. So leo ukizungumza baadhi ya wasanii ambao Diamond kawashika mkono, utamtaja Juma Jux. Leo hii Juma Jux ni story kwa sababu kuna mshikaji kamshika mkono sana. Na mimi ndo maana sije nimeona watu Juma Jux kapotea. Sijui ni nini, Juma Jux yuko wapi? Juma Jux sijui ni nini? Brother, katoka kwenye harusi, acha yale bata, kapata mtoto, acha yale bata, aenjoy maisha. Mimi najua atarudi kufanya muziki mkubwa tena.